Na mizuka namna hiyo, akiwa na hasira kwelikweli. Uliza, vipi wewe, mbona umekaa hapo chini eh? Kazidi kumuuliza, yaani umekaa kaa tu, hutaki kuolewa ndio nini yani? Bidada kashangaa, kuolewa tena? Wenzako wote huko wameolewa, wewe bado umekaa pale. I say, sister pale pale kashtuka, huwezi kuamini. Ghafla pale pale kuna mwamba mmoja katoka pale ndani, kasema vipi, kuna nini? Wakawa wanazidi kushangaa pale, hawajui kitu kinachoendelea, huwezi kuamini. Kasema vipi, huyu naye nini? Yaani haitoshi unaamua ulete wanaume wote ukamua walete mpaka kwa nyumba yetu, si ndio maana yake? Huyu ni nani? Mbona ulete wanaume ndani? Du, noma kweli kweli. Sister pale kwa anazidi kushangaa na mwamba kwa anazidi kushangaa. Mchizi pale pale kamua muvai mwamba. Huwezi kuamini. Mchizi kampiga kichwa cha uso mzee. Du, noma kweli kweli. Mwamba kaingia chini. Huwezi kuamini. Dada pale pale kashika kichwani. Du, noma kweli kweli. Mwamba anakuja kushtuka akakuta ni dingi yake ambaye anamwambia nitakupasua wewe. Unanipanda kichwani. Anko yake pale pale kafika kwa anazidi kumwambia vipi? Kuna nini? Yule pale mama yako, yule pale baba yako. Mbona kama vile unaleta mawenge? Au katurudisha nyuma kwa nini? Jinsi ilivyokuwa paka mchiza na sahau wazazi wake. Kumbe mwamba bwana alikula vitu vyake, ana alivuta bangi. Huwezi kuamini. Pale pale akaenda nyumbani. Ndio sababu kwamba ilikuwa hivyo. Anasema yule ambaye alimuona ni sister yake, kumbe alikuwa mama yake. Na yule mwamba ambaye alitoka kule chumbani alikuwa dingi. Aisee, mchiza azani kwamba sister ameleta mwanaume ndani, kumbe mwamba alivuta bangi, akaona kama vile yule ni binti mdogo kwati mama yake. Huwezi kuamini. Mchizi jomba wake alimuuliza akasema ndiyo nimevuta bangi.